Mkesha wa kuhitimishwa kwa zoezi la kitaifa la usajili wa wapiga kura. Foleni zikiongezeka katika maeneo mbalimbali ya usajili, huku walio na kiu cha kujumuishwa kwenye sajili ya wapiga kura wakifanya halahala ili wasifungiwe nje. Hata hivyo, tetesi za udanganyifu zimegubika zoezi hili la usajili, huku watu watatu wakifumaniwa nje ya kanisa la PCEA Beulah mjini Runda kwa tuhuma za kuwasajili wapiga kura kinyume cha sheria. Watatu hao wanadaiwa kuwa maafisa wa huduma ya vijana kwa taifa NYS, huku maswali yakiibuka kuhusu jukumu la NYS katika usajili wa wapiga kura. Lakini IEBC imekanusha madai ya kuhusika kwa NYS katika usajili wa wapiga kura na kusisitiza maafisa hao walikuwa wanawasajili vijana wanaojiunga na mradi wa huduma ya NYS mashinani chini ya Wizara ya Ugatuzi na Vijana. IEBC imeitaka wizara hiyo kusitisha usajili huo hadi zoezi la kitaifa la usajili wa wapiga kura likamilike ili kuzuia mkanganyiko au hisia za udanganyifu. Na katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, raia watatu wa kigeni walikamatwa hapo jana wakijaribu kujisajili kama wapiga kura huku wakitumia stakabadhi gushi. Watatu hao ni raia wa Burundi na Rwanda. Na mahakamani hapa jijini Nairobi, watu watatu waliokamatwa Jumamosi usiku katika mtaa wa Eastleigh kwa tuhuma za kupanga njama ya kuwahamisha wapiga kura kutoka eneo bunge la Kamukunji hadi Mandera Kaskazini walishtakiwa kwa makosa manne ya kukiuka vipengee vya sheria za uchaguzi. Watatu hao Ibrahim Ahmed Haji, Mohamed Ahmed Kanyare na Nurdin Ahmed Kanyare walipatikana na fomu 33 za maombi ya uhamisho wa wapiga kura, nakala 85 za vitambulisho vya kitaifa na kitabu kilichokuwa kimenakiliwa majina ya watu 500 waliolengwa kuhamishiwa hadi Mandera Kaskazini, na kuibua tumbo joto iliyozua patashika kati ya maafisa wa polisi na wakazi wa Eastleigh waliolalama kuhusu mienendo ya washukiwa hao. Watatu hao wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000 kila mmoja, huku kesi yao ikitarajiwa kusikizwa tarehe 23 mwezi huu. Mahakama Kuu pia imebatilisha zabuni ya uchapishaji wa karatasi za kupiga kura iliyopewa kampuni ya Al Ghurair kutoka Dubai. Kesi ya kupinga zabuni hiyo ya shilingi bilioni 2.5 iliwasilishwa na mawakili wa mrengo wa upinzani CORD. Jaji wa Mahakama Kuu George Odunga ameiagiza tume ya IEBC kuanza upya mikakati ya utoaji wa zabuni ya uchapishaji wa karatasi za kupiga kura. IEBC inakisia kuwasajili wapiga kura wapya angalau milioni 3.5 kufikia kesho jioni, huku kiwango ilicholenga cha wapiga kura wapya milioni 6.1 kikikosa kuafikiwa. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.